Kristo lazima ujue hitaji la mwenzio la ndani.
Ndiyo mama.
Utalijuaje? Kwa kupitia macho ya kiroho. Bwana asifiwe. Mpe Yesu makofi na sifa.
Yes, amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Isaya sura 29 mstari kuanzia wa 9, Biblia inasema, ngojeni mtastaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu. Wamelewa wala si kwa mvinyo, wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo, kwa maana Bwana amewamwagieni roho ya usingizi. Amefumba macho yenu, yani manabii, amefunika vichwa vyenu, yani waonaji. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Haleluya.
Amen.
Asefanyeni anasa zenu na kuwa vipofu. Mtu anayefanya maovu ni kipofu. Haoni kiroho, haoni kimwili,
Ndiyo.
hata neno halioni.
Yes.
Sasa Bwana atawamwagia usingizi.
Ndiyo mama. Yes.
Bwana akikumwagia usingizi unakwenda mazima mazima.
Ndiyo mama.
Tutakuimbia mazima mazima.
Ndiyo.
Kwa nini? Umekataa kufanya aliyokuagiza Bwana. Haleluya.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo anayetenda uovu ni kipofu,
Yes.
haoni.
Ndiyo.
Ndio maana tunasikia mwanamume anamuoa mwanamume mwenzake ni kipofu.
Ndiyo. Yes.
Hakuna haja kuambia ni mwanamume. Wewe unajijua ni mwanamume, unavaa suruali, unavaa tai, unajielewa.
Ndiyo mama.
Lakini mpaka inafikia hatua unafunga ndoa na mwanamume mwenzako, wewe ni kipofu.
Ndiyo mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jambo hili watu wa Mungu na kanisa niseme limekaa kiroho zaidi.
Ndiyo.
Sio upepo unaopita tu.
Yes.
Ni kuzimu imetaharuki.
Ndiyo.
Ni kuzimu inaachia vitu.
Ndiyo mama.
Kanisa lazima tuwe na macho ya kiroho
Yes.
kuwatambua hawa watu na kuwasaidia.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama hatuna macho ya kiroho, tutakula nao, tutakaa nao, tutacheka nao.
Ndiyo.
Mchana wa leo kwa jina la Yesu.
Leo leo.
Kanisa, rasakata makoreba, fumbuliwa macho ya kiroho, fumbuliwa macho ya kiroho, fumbuliwa macho ya kiroho.
Hey. Tayari. Leo. Yes mama. Leo leo.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina. Yes mama.